Ni mwendelezo wake tu. Ni mnyama Simba ameunguruma baada ya kupata ushindi wa kupendeza wa bao 2-1 mbele ya mpinzani wake wa jadi Yanga kwenye mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara uliochezwa kwenye uwanja wa Taifa. Simba walitoka nyuma kwa goli moja lililofungwa na Simon Msuva kwa penalti mapema kabisa kwenye kipindi cha kwanza na kupata ushindi huo wa bao 2-1 kwa magoli ya Laurent Mavugo aliyefunga goli la kusawazisha kwa kichwa akiunganisha krosi ya Shiza Kichuya na Kichuya mwenyewe akapigilia goli la pili na la ushindi kwenye dakika 81 ya mchezo huo.
Simon Msuva anapiga kule, gol! Dakika ya 5 mapema kabisa, Young Africans wanaandika bao la kwanza. Bao la kuongoza linawekwa kimiani na Simon Msuva na anaongeza idadi ya magoli.
Kinara wa magoli msimu huu kwa Yanga na kwa ligi nzima, Simon Happygod Msuva anaandikia Yanga goli la kuongoza.
Kumekucha uwanja wa Taifa.
Shiza Kichuya, nilisema kwa nini alikaa benchi, pengine Omog alikuwa anajua hii kazi itumike vizuri kipindi cha pili. Anamwekea Laudit Mavugo, anafunga goli lake la 7 msimu huu, moja ya wachezaji tegemeo kabisa. Mfungaji anayeongoza Shiza Kichuya na goli zake 9 kwa Simba.
Inawekwa ndani kule, gol!
Shiza Kichuya, wahenga walisema mgaga anaupwa hali wali mkavu, au mtembea bure si sawa na mkavu.
Katika mchezo huo mlinzi wa pembeni wa Simba Javi Bukungu alitolewa nje kwa kadi nyekundu baada ya kumchezea madhambi mshambuliaji wa Yanga Obrey Chirwa. Simba ilionyesha soka zuri kwenye kipindi cha pili hasa baada ya kocha Joseph Omog kufanya mabadiliko kwenye sehemu ya kiungo ambapo nahodha Jonas Mkude na Saidi Ndemla walionyesha uwezo mkubwa wa kumiliki dimba baada ya kuingia akitokea benchi. Kwa ushindi huo sasa Simba imefikisha pointi 54 na kuendelea kuongoza ligi kwa tofauti ya pointi 5 na wapinzani wao hao ambao ni wa pili wakiwa na pointi zao 49.